Okay, kwa hiyo karibuni sana kwenye training yetu. Hii ni training kwa ajili ya, kama ambavyo nimesema, ni energy healing training. Naomba nikwambie leo unaanza kujifunza kitu kingine kipya kabisa na very very important. Siwezi kusisitiza kina muhimu kiasi gani na kina ukubwa kiasi gani, lakini it's a very important lesson ambayo unatakiwa kujifunza na itabadilisha sana namna ambavyo una approach mambo yako, una approach afya yako na unavyo approach afya wanaokuzunguka. Ni very complex training, lakini tutaenda taratibu taratibu, na bahati mbaya sana training hii siwezi kuifanya kwa voice note kwa sababu inahitaji uone. Yani kwa voice note ya hatuta, sio kitu ambacho unaweza ukafundisha kwa mtu kusikiza tu hivi, ni kitu ambacho unahitaji kudemonstrate na watu kufuatilia. Na kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya training hii tukawa labda na vizoom fulani katikati ya wiki, labda saa 2 usiku hivi, yani sijajua tutafanyaje, lakini pia tunaweza kusema labda ikawa ni kila weekend, lakini somo hili hauwezi kujifunza tu dada, somo hili hauwezi kujifunza kwa kusikiliza tu voice note. Kwa hiyo sasa energy healing ni nini? Hii ndio kitu cha kwanza ambacho watu wengi wanauliza. Tunaposema energy healing tunamaanisha nini? Kwanza energy ni nini kwa ufupi? Labda namna rahisi ya kusema ni kwamba sisi binadamu kila siku tunakula, lakini kila chakula chetu huku ndani kinageuzwa kuwa mikono, kuwa kucha, kuwa nywele, kuwa mifupa. Na tulizaliwa wengi tukiwa na kilo 2, kilo 3, kilo 5, lakini wengine tuna kilo 80, 75. Lakini unapokula wewe hauli masikio, hauli tumbo, hauli kucha, hauli nywele, unakula chakula cha kawaida, makande, lakini ndani mwako kuna nguvu ambayo inafanya inageuza kila unachokiingiza ndani mwako kuwa hivi viungo, kuwa seli, kuwa hormones, kuwa kila kitu, ubongo na kila kitu. Na kila siku ya Mungu kuna seli karibia bilioni 1 zinakufa na kuna seli karibia bilioni 1 zinatengenezwa mpya kila siku ya Mungu tunapokuwa tuko hai. So nini kinachofanya hii mashine iendeshwe? Nini kinachofanya huu ukarabati? Nini kinachofanya hii nguvu hivi viungo kuumbwa ni kitu gani? Na hapa ndipo ulipo msingi wa hii somo tunalolianza. Kama ambavyo nimewahi kusema huko nyuma, mimi toka nikiwa mdogo kuna wakati nakumbuka wazazi, yani especially mama alikuwa ananiambia kama wewe mbona kama mchawi hivi, yani nilikuwa na tabia hiyo ya kupenda yani ninapoona mtu kaumwa naweza nikaweka mkono hivi, yani nilikuwa na ka instinct fulani toka ndani. Hata ninapopishana na mtu, kwa mfano nikiona mtu kichaa, yani kichwani mwangu napata imagine, yani nilikuwa napata imagination kwamba namshika mkono hivi alafu anakuwa mzima. Yani there's that instinct ndani mwangu ambayo imekuwa ikinipush toka zamani sana. Na angekuwepo hapa mke wangu angesema kuna wakati unaweza kukuta mtu anaumwa tu ndani, labda amebanwa, anaumwa tumbo au anaumwa kitu gani, basi mimi yani kuna instinct tu ndani mwangu zinaniambia fanya kitu fulani, yani kwa hiyo nilikuwa naweza tu nikashika kichwa au nikafanya hivyo, alafu mtu akawa amepona, lakini nilikuwa sina maelezo mazuri sana hiki ni kitu gani. Lakini kadiri nilivyokuwa naendelea kujifunza, kusoma kwa watu wengine, kuexperience, ndiko ambapo nikagundua Hiki ni kitu ambacho kila mtu anacho ndani mwetu. Kuna nguvu ambayo inaweza, ndio nguvu inayoongoza kila kitu kinachoendelea ndani mwetu. Na kwa wale ambao wanafahamu kwenye misingi ya kiimani, hii nguvu ikitoka ndipo ambapo kila kitu, unaweza kuwa na figo yako iko hapo, lakini kama hii nguvu haiko ndani mwako, hakuna kitu kinaendelea, una shut down. Na kwa hiyo kama iko ndani yako, maana yake hii nguvu ndio inayofanya ndio nguvu ya uumbaji. Point namba moja, hii nguvu ya uumbaji iko ndani mwetu, wala haiko nje yetu. Namba pili, namba two, ndio nguvu inayofanya hivi viungo vikaendelea kuwepo vikawa hai. Hii ni point naomba uikamate sana. Kwa hiyo kama tunakula ugali, tunakula makande, tunakula chips, tunakula sijui maharage, tunakula nini, lakini baada ya muda vinageuka kuwa ngozi, vinageuka kuwa nywele, vinageuka kuwa kucha, vinageuka kuwa, maana yake ni kwamba hii nguvu inayogeuza vitu iko ndani mwetu. This is very important. Na kama iko ndani mwetu, maana yake ndani mwetu tuna nguvu ile ya uumbaji. Hii ni point namba moja, naomba uikamate kwamba ndani mwetu tuna nguvu ile ya uumbaji ambayo inahusika na uumbaji wote wa viungo. That's number one. Number two ni kwamba naomba uikamate na uishindilie mahali popote unapoweka dokumenti zako za hii knowledge. Number two ni kwamba kila kiungo ambacho ni creation kimekuwa kimetengenezwa na hii nguvu ambayo tunaita ni creator. Kila kiungo unachokiona kiko hai, unavyoniona mimi hapa figo yangu, maana yake kila unapoona creation, kila unapoona uumbaji, maana yake kuna muumbaji. Naomba tuelewane vizuri sana. Yaani creator na creation vimeshikana hivi. Hakuna creation kama hakuna creator. Creation force au creation power ama creation energy ikitoka, kile kilichoumbwa hakina uhai tena. Ni kama ambavyo hiyo creation power ikitoka ndani mwetu, we are dead. Naomba mniambie mpaka hapa tunaelewana kabla sijaendelea. Unmute popote ulipo, alafu niambie kama tunaelewana.
Tunaelewana.
Okay. Good. Kwa hiyo cha kwanza tuelewe, na nataka uelewe, ondoa sana ondoa mafunzo mengi uliojifunza. Najua watu wengi tumefundishwa Mungu anaishi thubutu. Okay, tumejifunza kwamba Mungu na masomo mengi tunayojifunza kwenye dini na nini, tunaambiwa Mungu yuko mahali fulani, yani mbali mahali fulani. Lakini saa hizi najua nikikwambia hii nguvu ya uumbaji iko ndani mwako, unaweza kuwa kama unashangaa. Lakini pia ukisoma maandiko yoyote ya kidini, kama tungetaka kwenda huko, ya dini zote mbili, yapo maandiko mengi yanayosema kabisa Mungu anaishi ndani mwetu, na hiyo ndiyo ile nguvu ya uumbaji, ndiyo nguvu iliyotuumba sisi na ndiyo inayoumba hivi viungo unavyoviona, iko ndani mwetu. Inapotoka hatupo. This is point naomba uingize sana ndani mwako. Lakini point namba mbili ambayo nimeisema ni kwamba hii nguvu ya uumbaji ama creation ama creator tuseme, inaumba kitu ambacho ndio matokeo ya creator ni creation, ni hivi viungo tunavyoviona. Na ili kiungo kiwepo, lazima creator na creation viwepo pamoja. Naomba ikamate hii point. Point nyingine ambayo ya muhimu kuielewa ni kwamba hii nguvu ya uumbaji inasambaa, Ina mfumo wa kusambaa na kuhudumia viungo vyote kwenye mwili. Kwa sababu yoyote ile ikitokea, hii nguvu inashindwa kwenda mahali fulani, aidha kwenye mguu ama kwenye kidole, kinachotokea ni kwamba kile kiungo kinakufa. Na hii ndio hiki ndio kinachotokea mtu anapong'atwa na nyoka, sumu fulani ikifika, ikiblock communication ya hii energy, kile kiungo kinakosa uhai, kinakufa. Kama ambavyo hii nguvu ikitutoka mwilini mwetu tunaoza, tunazikwa. Hivyo hivyo, kuna wakati kuna sababu fulani fulani zinatokea, kunakuwa na blockage ya distribution network ya hii power, hii energy, na kinachotokea ni nini? Kile kiungo kinafeli, aidha kinapungua ufanisi wake au kina stop kabisa, kinakufa. Hii knowledge inayokwambia sio mimi niliyeivumbua. Hii knowledge iko zaidi ya miaka 5,000 6,000 iliyopita, na tradition hasa za Asia, Japani, ndio maana unaona kuna culture inaitwa Reiki. Kwa mfano wa Japani unaitumia kama Reiki, ukienda wa China unasema Tai Chi. Iko kuna majina tofauti tofauti ya hii culture, lakini ni healing na ni lesson ya muda mrefu inayotokana na experience. Kwa hiyo hii energy ina distribute kwenye mwili wetu, inasambazwa kwenye mwili wetu kupitia network maalum. Hizi zinaitwa meridians. Hii ni network ambayo inahusika na distribution ya hii energy. Bahati mbaya sio network ambayo unaweza ukaiona kama mshipa wa damu, sio kama unaweza kuona mshipa wa fahamu ukaushika hivi, but ni network ambayo iko very much established, lakini ni energy flow, ni sabo energy, ni energy ambayo you can't huwezi kuishika, lakini iko na systems ambazo ziko very clear, ina barabara zake, na kwa sababu ya lessons za miaka mingi na knowledge ya miaka mingi, watu, I mean, gurus na ancient traditions wameweza kuja na knowledge kubwa sana kwenye namna ya kuoperate hii nguvu. Sasa namba, jambo lingine la muhimu uelewe ni kwamba katika misingi ya hii life energy ama healing energy, whatever unaweza kuita, ama creation energy, ama lugha za watu utakuta wanaita chi na lugha zingine tofauti. Hii energy inahusika na wellness yetu, yaani ule kuwa ile vitality yetu ya viungo na mifumo ya mwili na magonjwa yoyote, naomba ni unikamate hapa, magonjwa yoyote ambayo sio yanayotokana na infection na kiumbe kingine kutoka nje kama bacterial infection kama nini, magonjwa mengine yoyote, kuna ushahidi wa 100% kwamba yanatokana na blockages, yanatokana na hii energy kushindwa kuflow kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kukitokea energy blockage mahali fulani, hii ile eneo lililokuwa linapelekewa hiyo energy, aidha linaweza kushuka ufanisi wake, figo, maini, maumivu ya migongo, headaches, sijui vitu gani, na changamoto nyingi sana za kwenye mwili wetu ambazo pia hali yetu ya kiemotion, mambo ya depression. So naongea hapa mpaka nakuja leo kushare na nyinyi. Kwa kawaida yangu kama mnavyofahamu, I don't share something ambayo mimi sijaki experience. Sishare kitu, sifundishi kitu ambacho mimi siki experience. Kwa hiyo na share na nyinyi baada ya kuwa nina testimony nyingi sana za healing. Ninafanya psychotherapy, ninafanya hizi energy healing, na kwa hiyo ninapokuja kushare hapa ni kitu ambacho nakipractice na nimekirudia, nimewafundisha baadhi ya watu wamepractice, wanakirudia.
Kwa hiyo hiki, kwa mfano jana nilipigiwa simu na moja ya wateja wangu alinipigia simu, yuko mbali, kwamba ninaumwa sana tumbo. Huu ni mfano wa jana, na nikamwambia popote ulipo, hebu lala kwenye, kama nikitaka kusema nipo kitandani, nikamwambia lala, alafu nika connect naye na mimi nikawa nafanya energy work nikiwa huku kwangu. Baada ya 5 minutes, huwezi kuamini, yani kila kitu kilikuwa sawa kwake. So tutakwenda huko, nachotaka kusema hapa ni nini? Kwa hiyo kuna energy level ambayo unaweza ukaifikia na ukaweza kufanya treatment. Sasa huu ni utangulizi wa hii energy, na naomba ni share na nyinyi slide ndogo tu hapa. Naomba kushare na nyinyi few simple slide. Tunaona eh?
Eh, jamani mnanisikia?
E, angalau umerudi. Eh.
Mhm.
Okay, tunaona jamani,
Sitaki kukumbuka nimebonyeza wapi.
kama tunaona naomba mniambie tunaona.
Mi naona mgeni wenu.
Tunaona, tunaona.
Tunaiona, tunaiona.
Okay, haya, naomba tu mute sasa.
Nimeiona, nimeiona.
Okay. Kwa hiyo hii ni tone dogo tu la hizi ni zile barabara ama meridians. Kuna meridians karibia 12 zinazo move across the body, sawa, kwa ajili ya kudistribute hii energy, na tutakuja kujifunza kwa kina sana, sitaki kucomplicate, lakini hii ni network. Kwa hiyo utaona kadiri unavyoona rangi huku, kwa mfano ukiona rangi nyekundu ya njano, sawa, rangi ya njano hii picha ina shida kidogo rangi, lakini rangi ya njano ni network au ni network ambayo ina control pancreas, yani pancreas inamaanisha kongosho. Okay, rangi nyekundu, ukiona rangi nyekundu yoyote maanake hiyo ni network ya heart. Sasa kwa mfano ni angalia kwenye mikono huku, unaona kuna network zinakuja mpaka kwenye mikono. Kwa hiyo kwa mfano unaona kuna rangi nyekundu kwenye mkono, maana yake kama ukigusa hapo mahali au mahali popote kwenye hiyo njia ilikopita, unaenda kuactivate moyo. Kwa hiyo sitaki kucomplicate sasa hivi, lakini nataka nikuonyeshe kwamba tuna network ya distribution na mwili wetu umetengenezwa katika namna ambayo iko very very complex. Naomba nikuonyeshe kitu kingine. Hii ni nyayo. Unyayo wako ni kama dashboard ya very complex computer duniani. Kila sehemu ya unyayo wako ina connect sehemu fulani ya viungo vyako vya mwili. Mungu alipotengeneza hizi nyayo alikuwa na makusudi. Tunapotembea, wewe unafikiri ni swala tu la kutembea, lakini pale unapotembea, unapokanyaga, una activate flow ya energy kwenye viungo. Ukiangalia huu nyayo ni kama ramani, pembeni huku kabisa unaona hizi pingili za uti wa mgongo. Mtu akiwa na tatizo la uti wa mgongo, maumivu ya uti wa mgongo, hili ni eneo ambalo ukijua namna ya kufanya massaging, unafanya massaging kwenye ile eneo na mtu anapata relief kubwa, na wakati mwingine akifanya kwa muda wa kutosha mpaka healing inatokea. Kwa hiyo unaweza ukaona eneo linaloonyesha utumbo hapo, maana yake mtu akiwa na shida ya tumbo, ukienda hilo eneo ukafanya ukaelekezwa namna ya kufanya kupress, kubonyeza kwa kina fulani, unaleta relief kwenye changamoto za tumbo, macho, kichwa na yani kuna mtu anaye, kwa mfano mtu anapata shida ama pua zimeblock, Ukiangalia kama pua zimeblock kwenye kidole gumba, kuna kitone pale cha njano, ukipress pale kwa muda mrefu pua zina unblock. Kama una mafua yamekubana, jaribu hivyo, utaona inaweka. Kwa hiyo hii picha nitashare na nyinyi, lakini hii ipo pia kwenye kiganja cha mkono, ipo pia kwenye ulimi. Kuna network kubwa ya hizi energy flow. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Hii ndiyo network tunaongea kwa uchache sana hapa, na kama introduction kukuonyesha tu namna ambavyo hii flow ipo. Kwa hiyo hii energy ina flow kwenye mwili wetu na ina dashboard, na changamoto za kiafya zinatokea pale panapokuwa na blockage. Yaani kama una mpira wa maji hivi, si ndio? Una mpira wa maji alafu ikafika mahali jiwe limebonyeza kwenye ule mpira. Ikibonyeza kwenye ule mpira, kinachotokea ni nini? Yale maji hayawezi kwenda. Na hii energy ina circulate ndani mwetu, lakini pia tunaweza kuifanya hii energy ikatoka nje ya mwili wetu. Yaani unaweza kucommunicate, unaweza ukajiheal wewe mwenyewe na unaweza ukaishoot ndani nje ya mwili wako kama tochi hivi, na ukaweza kumheal mtu mwingine. Sasa naomba tufanye zoezi moja kama demonstration tu. Na ndio maana niliwaambia leo uwe mahali ambako upo comfortable. Kwa hiyo okay. So popote ulipo, naomba sijui kama unaweza kusimama. Cha kwanza anza kupiga chini ya kitovu. Nataka kukuonyesha tu kitu very simple. Chini ya kitovu hesabu kama hatua tatu hapa chini, alafu fanya hiyo. Hii ni lower dantian, ni eneo ambalo moja ya maeneo ambayo energy huwa inazalishwa. Yaani kama kuna generator la energy, moja ya generator kubwa la energy ni hapa chini. Kwa hiyo utakapofanya hii kwa muda fulani, then you will start feeling something. Baada ya hapo, take a deep breath, alafu fanya kitu kingine. Naomba ufanye experiment. Kwa mikono yako okay, naomba kwenye hii mikono yako ukiangalia kwenye huu mkono kuna hii alama, kuna huu mstari hapa, unauona, na huu mkono kuna huu mstari hapa. Kwa hiyo what I need you to do, nitakueleza baadaye, gusanisha hii mistari hivi. Hii mistari haikuwekwa kama mapambo. Naomba jaribu kuclick hivi, gonganisha hii mistari namna hii. Kama una saa ivue, kwa sababu huwa ina block, au una pete weka pembeni. Fanya hivi. Okay, gusanisha hii mistari, gonga mara 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okay. Alafu hapa angalia vidole vyangu vinavyoingiliana. Gusanisha hivi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okay, alafu fanya hivi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okay. Next step. Next step. Fanya mikono yako namna hii. Okay, ukimaliza fanya hivi. Fikicha mikono yako. Nataka kuonyesha kitu. Alafu shake, shake. Hebu shake mikono yako hivi. Sasa fanya kitu kimoja. Sogeza mikono yako hivi. Kama unataka vidole vikiwa vimeachana hivi. Ukiwa kwenye hali nilionayo mimi utafeel kama kuna magnet, kuna energy fulani na kuzuia mikono isikutane. Nani ana feel hiyo energy?
Sawa. Mimi hapa mimi.
Una feel hiyo energy eh?
Eh.
Okay, feel hiyo energy.
Ukiona kama iko ndogo, shake mikono yako hivi, shake mikono yako, hakikisha vidole vinakuwa wazi, alafu utaifeel hiyo energy. Kwa mimi naifeel hata nikiwa huku, kwa sababu mimi niko mbali kidogo. Kwa hiyo feel hiyo energy. Nataka nikuonyeshe kitu. Ukibana vidole hivi, ukishika hivi, that energy is gone, hamna kitu. Nani anaona hicho kitu? Ukibana vidole hivi, ukifanya hivi, hakuna kitu. Ukitanua mikono, ukifanya hivi, that energy is back. Sasa hiki ni kitu gani? Hii mwili wetu una energy, na tukiwa na namna nzuri ya kuweza kuactivate hii energy, utaanza kuifeel hii energy, na hii ndio energy. Naomba nichukue kitu kimoja nikuonyeshe. Hii ndio energy. You can keep trying, ni experiment, unaanza kujifunza vitu. Just check your hands. Ukishika hivi you will feel this hii magnet feel. Kwa hiyo hapa nakupa tu demo, lakini tutajifunza namna ya kuifanya iwe na nguvu kiasi kwamba you can sense. Kwa hiyo naomba ufanye hivi tena, do this again. Nataka kukuonyesha hii energy and then feel it. Okay. Sasa ukivisualize, wakati unaiweka hii energy, jaribu kuvisualize kama ni a certain ball of light, yani kadiri unavyo inani we feel kama ni kuna ball of light, a certain kind of ball of light. Sasa hii ni energy, hii tunaiongelea, hii ni demonstration ya energy, energy ambayo you can use it, unaweza ukaitumia. Kuna mtu mute. Hii energy unaweza ukaitumia kumheal mtu ama kujiheal wewe wenyewe. Naomba nirudie tena, iwe unaamini inafanya kazi, iwe hauamini inafanya kazi. Kila nikiwaambiaga wanafunzi wangu hivi wao wanacheka. Whether you believe it, it works. Whether you don't believe it, ina work. Whether unaielewa inafanya kazi, whether hauelewi inafanya kazi. Haijalishi imani yako, kwa sababu hii energy imekuwa ikifanya kazi kwenye mwili wako toka ukiwa mdogo. Kwa hiyo ufanyaji kazi wake hautegemei imani yako, hautegemei unaamini au uamini. So hapa sikushawishi wewe kuamini. I'm just trying to show you how to activate this energy. Kwa hiyo whether unaamini inafanya kazi, whether hauamini inafanya kazi, whether unaelewa inafanya kazi, whether huelewi pia inafanya kazi. Kunachotakiwa tu ni nini? Kufanya the right action. Wewe fanya the right action, don't worry about the results. Inafanya kazi kwa sababu hii siyo imani, hii ni reality ulionayo kwenye mwili wako, na imekuwa hii energy imekuwa ikihandle na kulea viungo vyako toka ukiwa mdogo, whether unajua au hujui, imekuwa ikifanya hivyo. So usio issue ya imani wala usiweke issue ya imani. Ukiingiza tu issue ya imani hapa, umejitoa kwenye mstari. Kwa hiyo hii energy huwa kwa sababu mbalimbali za changamoto za maisha, maumbile yetu na vitu vingine, hii flow kama nilivyokuonyesha, huwa kunatokea blockages, kunatokea blockages, ni kama pipe huwa zina block. Kwa hiyo kazi tunaojifunza namba moja, namna gani ya ku unblock hii energy. That's number one. Number two, tutajifunza pia namna gani ya kufanya healing, yani uitoe energy kwako uweze kumheal mtu mwingine, yani uwe kama torch, unaweza ukaiextend hii energy ukamheal mtu hata kama yuko sijui wapi. Ukiweza kutafuta namna, nikakufundisha namna tu ya kuconnect na huyo mtu, Unamheal popote pale alipo, haina mipaka, kwa sababu tulishajifunza huko nyuma kwamba sisi wote, dunia yote ni energy na we are all connected. Kwa hiyo hii energy niliyokuonyesha is what is flowing around the body. Na kwa nini ukibana mikono hivi na shati? Kwa sababu hizi energy point nyingi zipo humu, ziko humu. Kwa hiyo ukifanya hivi ni kama umezibana, lakini ukiachia mikono wazi, hata wakati mtu yuko kwenye healing session, ukinikuta niko kwenye healing session, mimi mikono yangu muda wote iko hivi, na nikiona kama energy imeshuka, then I activate my energy. Kitu kimoja ambacho ukijue ni kwamba hii energy pia ina spread na kuexpand beyond wewe, na ndio maana hujawahi kuwa unatembea mahali fulani alafu kukawa na mtu anakuja nyuma yako, alafu kahisi kama mwili unasisimka, ukigeuka kweli unagundua kuna mtu anakuja. Nini?
Yeah, yeah.
Yes, exactly. Nini kinakufanya upate hiyo sensation? Maana yake kuna liwimbi fulani ambalo yani kuna force. Hujawahi kuingia kwenye chumba mahali au kwenye nyumba unafika tu pale, lakini una feel kama something is not okay. Hiyo inatutokea mara nyingi sana. Hujawahi kupita mahali kumbe labda pana kichaka, kuna hatari, unasikia mwili unasisimka hivi. All these ni dimension mbalimbali za hii energy. Kwa hiyo kadiri unavyojifunza namna ya kuicultivate ndani mwako na namna ya kusense energy around you na namna ya kuiproject, yani kuitoa nje yako, you can do a lot. Sasa hili ni somo refu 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 mno, lakini tunaenda step by step. Moja ya vitu ambavyo vitakufanya uone kwamba kuna energy imbalance. Sasa kuna mambo mawili. Kuna energy blockages, energy zinaweza kuwa blocked, ama inawezekana pasiwe na energy blockage, yani sio pipe pipe zimeziba, ila panaweza kuwa na kitu tunakiita energy imbalance. Hapa namaanisha nini? Mtakumbuka wakati tunasoma tulijifunza concept ya duality. Tulijifunza concept ya duality kwamba na kwenye mwili wetu tuna forces za aina mbili, ambayo moja inaitwa yang, kwa maana ya YANG, tawaandikia kwenye group, na force nyingine inaitwa yin. Hizi ni Chinese Asian terms, YIN, tutakuja nitawa text here, don't worry. Hizi ni negative na positive force, lakini ambazo zina, yani mwili wetu kuna kila organ ina positive na negative. Mwili kwa ujumla, eneo hili la juu kuja huku ni yang, kwenda chini ni yin. Kwa hiyo panahitaji balance. Kwa hiyo na kila kitu, kwa mfano mtu ukimwona ni mtu wa kukasiri, yani yang ni ile energy ambayo ni aggressive, positive, yani ni energy inawakilisha kama power, lakini na picha au image ya energy ya yang ni kama farasi hivi ambaye yuko energetic, lakini yin ni energy yenye upole, utaratibu, kama vile jua linavyochomoza. Yani nataka kupa tu ile image. Kwa hiyo hizi ni energy ambazo lazima zibalance. Kwa mfano, mtu ambaye anakasirika haraka sana, yani anajaa hasira haraka mno, kitu kidogo yuko popo amelipuka, maana yake ana energy imbalance, ana yang nyingi kuliko yin. Sasa inatakiwa upate uwiano. Kwa hiyo hata kwenye mwili panapokuwa na kwa mfano mtu mwenye shida ya energy imbalance kwa wanawake ana shida nyingi pia kwenye mambo ya uzazi. Unakuta mtu siku zake za mwezi zinahangaika tu, leo siku 27, kesho 26, 23, 22, yani Haziko stable, maana yake kuna shida ya energy imbalance. Lakini yote haya zote inaongelea dimensions mbalimbali za hii energy tunaoisema. Kwa hiyo safari yetu tutakaoanza kujifunza ni namna gani tunaweza ku unblock. Na una unblock vipi? Tutajifunza network kwenye mwili. Kuna button kibao humu, ukigusa hapa kama una headache, kwa mfano mtu labda mtu amekuja, umepata mtu pressure imepanda sana, kuna mahali ukigusa hapa uka press kwa kiwango cha kutosha kwa dakika moja mbili, pressure inashuka. Mtu ana headache, kuna mahali kuna tip moja iko hapa ukipress. Kwa hiyo tutajifunza hizi network mbalimbali za hii energy ambazo zitakusaidia kuweza kwanza kujitibu wewe mwenyewe. Na hapa siongelei kujitibu tu kwa maana ya ugonjwa. Kuna wakati unaamka uko down sana. Kwa mfano, nataka niwafundishe leo tekniki ambayo kila ukiamka asubuhi ifanye hiyo. Hiyo tekniki ukiifanya, au kama upo kazini unajisikia umechoka choka, wale watu waliozoea kunywa kahawa, kukoroga kahawa au naombeni koka, ukijisikia ile hali kwamba mwili uko down, hebu kunywa hii kahawa na nataka kufundisha leo. Utaona kabisa kuna energy inapanda kabisa kwenye mwili wako katika kiwango ambacho hujawahi kushuhudia. So na video nafikiri niliwaonyesha video mliona.
Hiyo nyumba.
Okay. Nataka niwaonyeshe. Hii ni simple exercise ambayo utaifanya na pengine kama unaweza hapo ulipo, kama unaweza, wengine najua simu zao wamezishika hivi inakuwa changamoto, lakini kama unaweza hapo ulipo, fanya hili zoezi alafu utest uone.
Mtoto yangu.
Hii ni namna ya kuactivate energy, yaani jiangalie unavyojifeel sasa hivi,
Nitakupigia dakika 5.
jiangalie unavyojifeel sasa hivi, alafu utajisikia, alafu utajiangalia utakavyojifeel baada ya hii exercise ya dakika 2. Na step namba 1, unaanza na mkono wa kushoto. Kanuni ni nini? Tutapiga, tutagusa, tunasema duality. Duality maana yake ukigusa huku, step inayofuata unagusa kinyume chake. Step inayofuata unagusa huku, unagusa opposite yake. Kwa hiyo duality ndio concept hiyo. Kwa hiyo tutaanza, unaanza na mkono wa kushoto, anza mkono wa kushoto ukiwa juu hivi. Alafu utapiga kuanzia hapa, unapiga namna hii. Simple tapping, simple tapping. Okay, ukimaliza geuza mkono upande wa pili. Ukimaliza upande wa juu hapa. Ukimaliza njoo huku. Badilisha mkono. Geuza upande wa pili. Badilisha upande wa pili. Yaani ukifanya upande mmoja unaenda opposite. Hapa ni muhimu sana. Okay, alafu unakuja hapa. Ukimaliza unakuja miguuni. Sawa. Unaenda hivi. Nenda, siwezi kuniona lakini nenda mpaka chini. Rudi mpaka juu. Kinyume chake huku. Alafu pembeni sidewise. Alafu ndani hapa kinyume chake. Ukimaliza kaa namna hii, vuta pumzi, shusha. Alafu sikiliza, angalia hiyo flow ya energy inayoendelea kwenye mwili wako. Kwa hiyo just feel your body, just close your eyes alafu feel huo mwili wako. Feel hiyo energy inavyo move kama umefanya nilivyofanya. Utakachokisikia ni nini?
Utasikia kama energy ina flow kwenye kona. Maana yake huku kona tulikogusa, nakuja kukufundisha kule tulikogusa huku, huku ni energy, zile meridians tumezigusa zile energy point, na tunapogusa hivi una activate hii energy. Kwa hiyo inapoanza kuflow, kwanza inaamsha energy yako ya kuwa active, lakini pili ina activate healing, ina activate healing process kwenye mwili wako. Kwa hiyo hii ni simple introduction naweza kusema ya hii energy. Kwa hiyo hii tumeanza kama utambulisho tu, kama utangulizi, lakini tutajifunza namna gani, tutajifunza hii network jinsi ilivyo, ufanye nini wakati gani, ukiwa na changamoto gani ufanye nini. Kwa hiyo hii ya kwanza niliyokufundisha leo, ukimaliza hii call, ingia chumbani kwako, fanya kwa kumbuka, kanuni ni kwamba ukianza huku unakuja huku, ukitoka huku unakuja opposite yake, lakini na kisha unakuja mpaka huku, hivyo hivyo na mkono mwingine, alafu unakuja huku chini, unaenda mbele, unarudi nyuma, upande ndani, alafu unamalizia hapa. This will help you so much, itakusaidia sana ku activate energy yako kwenye mwili, na kuna hali fulani utakayoiona ya tofauti sana, hata ukiwa mood yako iko chini, unajisikia mood iko ovyo, mood haiko vizuri, fanya hilo zoezi, lita lift up your energy, na ukizoea kulifanya kila siku inaanza kufanya even your health kuwa bora. Sasa tutajifunza, ndio maana nasema hili somo ni refu na sio somo ambalo unaweza kulifundisha kwa voice note. Ni somo ambalo linahitaji video lectures nyingi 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 sana, kwa sababu ni somo deep, deep, lakini linahitaji pia kuona na kufanya, yaani hakuna shortcut, lakini wala halijalishi imani yako, halijalishi unaelewa uelewe, ukifanya inatokea. Kwa hiyo tutajifunza namna ya ku-unblock sehemu mbalimbali za mwili, alafu tutajifunza namna ya kuactivate energy, majenereta yaliyoko ndani. Kuna majenereta mengi, namna gani ya kuactivate na namna gani inaweza kukusaidia kufanya. Lakini pia tutajifunza how do I heal wengine, lakini hatuwezi kufika stage hiyo mpaka tuanze kwanza, wewe umaster kwanza kuiactivate energy ndani mwako. Lakini pia kuna tekniki zitakazojifundisha. Hii energy pia itakufanya pia uweze kuaccess level ya juu ya spirituality, sio tu mambo ya healing, lakini ni level ya juu ya zile meditation tulikuwa tunafanya, yani kuna level ya juu ambayo itakufanya. Kwa hiyo utajikuta wewe ni daktari popote pale ulipo, ukifika na ukikutana na mtu anaumwa na hakuna means nyingine ya kufanya, you can do this na unaweza ukapata matokeo makubwa. Mimi nimeyapata na nayaona. Kwa hiyo kuna a lot of scientific literature zinazoonyesha testimonies mbalimbali za kutibu mambo ya kansa, vitu vingine, kwa sababu kama eneo lina kansa ama eneo lina changamoto fulani, maana yake ni kwamba ukiweza kuactivate, kujua network inayokwenda pale, ukaiactivate vizuri, ukaweza kuifanya ikaweza flow vizuri, mwili wenyewe unakuja kujitibu wenyewe, kwa sababu nguvu ya uponyaji iko ndani mwetu na wala haiko nje yetu. Na kila mmoja amezaliwa kama healer, kila mmoja anajitibu. Wewe unajikata, unashangaa pamepona, mafua yanakupata, unashangaa pamepona, sijui unapata ma infection fulani, mwili unapambana. Kwa hiyo ndani mwako kuna healing power, na kazi kubwa ni kujifunza namna ya kuiactivate na kuielekeza kwa jinsi ambavyo unataka kuielekeza. Naomba niishie hapo kwa leo kama utangulizi, na kama kuna discussion, maswali, karibuni.
Mwalimu, mimi nilikuwa nina swali.
Karibu dada Lucy.
Nilikuwa nauliza hiyo ya kupata kama hiyo sumaku tulivyokuwa tunafanya hapa.
Lazima nianzie huko nilikoanzia, siwezi tu nikaanza kurusharusha mkono hivi nikapata hiyo sumaku.
Utaipata, lakini inaweza isiwe na intensity kubwa. Sawa. Anyone ana hii magnet ambayo ni reflection ya body energy, kila mtu anayo, lakini intensity zitapungua. Hii namna ya kuanza huku ilikuwa sijataka kufafanua sana, lakini ni nini? Ni kuactivate zile meridians zinazoleta, kwa sababu hii energy unayoifeel kwenye mikono ni output, yani katika vifaa vyenye nguvu, na ndio maana nikwambie, ndio maana watu wenye nia mbaya wanaweza kuitumia hii mikono kama ni silaha moja hatari sana. Inaweza kutibu na inaweza kuleta shida. Kwa mfano, mtu ana nia mbaya moyoni mwake, alafu anakunyooshea kidole. Unapoona watu wanakichukua kama hii ni kidole kibaya, maana yake mtu akiwa na bad intention akifanya hivi, nitakuwafundisha huko mbele. Ukifanya hivi kuna energy inatoka, kuna energy inayotoka ambayo ina hiyo energy ina reflect ile intention yako huku ndani. Yaani hii ndo hii energy inapata format ya moyo wako na yale unayonuia huku ndani. Kwa hiyo ukinuia ubaya, hii energy inayotoka hapa inadhuru kabisa. Na ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa wanatuambia, mtu anapokupa maji usiangalie maji, angalia uso wa anayekupa maji, kwa sababu mimi nikiwa na negative energy ninaweza zipo experiment nyingi za sayansi zinaonyesha maji yana uwezo wa kuchukua memory, kiasi kwamba nikisema neno kwenye maji, maji yanaweza kubeba ile memory na ikaniathiri mimi. So kujibu swali lako dada Lucy tu ni kwamba unaweza kuactivate hii energy, lakini ukitaka iwe strong zaidi, maanake lazima uanze kwanza kuactivate the whole system, ndio unapata a very strong energy. Sasa hii energy hii, kwa mfano kama uko down au uko na mtu hapa anaumwa, kama iko very strong, unaweza usimguse, unaweza ukapeleka mikono yako kama ni anaumwa kichwa, hata wewe kama unaumwa tumbo, eneo la tumbo, unaweza ukisha activate mikono yako ikawa very strong na ifeel ile energy, you can heal that part, you can do your healing, na utaweza ukaona kabisa ina just, hebu fanya kama experiment, wewe fanya kama experiment, utaona namna ambavyo inakupa matokeo. Okay, swali jingine, mchango, maoni kabla hatujamaliza?
Mwalimu, na mimi labda niulize kidogo.
Yes, karibu Fanuel.
Asante. Ni kusha kuwa na ubishani sehemu, na mimi labda naanza kupata picha. Kulikuwa kuna naomba nielezee kidogo. Kulikuwa kuna mganga sehemu.
Amna.
Yes, yeye alikuwa ana heal kwa kutumia njia hiyo. Sasa kipindi hicho kuna miongoni mwetu kuna mtu alikuwa anamtafiti kwamba anatumia nguvu za giza au vipi. Akasema kwamba atumie nguvu za giza, anachokifanya kwa mfano umeenda umepooza. Anachokifanya ni kwamba anakuweka kwenye chumba fulani cha labda cha giza hivi, anakuambia, anakusemea maneno yake, unaamini kwamba kuna nguvu labda zinakuja. Baadaye ukishaamini kwamba kweli huyu ananitibu, anakupigia makelele, automatically unapata nguvu, unaamka kama ulikuwa umepooza mguu, unaamka. Sasa nataka kujua mwalimu kwamba inawezekana hizi ndio nguvu ambazo alikuwa anatumia yeye au kuna nguvu zingine za ziada. Sijui kama umenielewa mwalimu.
Nimekuelewa vizuri sana. So kwanza kuna watu ambao wakisikia hiki ninachofundisha hapa, hili nikwambie tu cha kwanza. Kuna watu wakisikia hiki ninachofundisha, kwa mfano ukiangalia kwenye status yangu mimi kwa muda mrefu nimeweka picha ya meditation.
Gongo.
Sawa? Kwa hiyo Lakini wapo watu wengi sana, rafiki zangu wananitext wananiambia, kwani Elibariki umekuwaje siku hizi?
Kweli.
Unaabudu vitu gani?
Yeah. Ukituma meditation watu wanakuuliza hivyo.
Unanielewa vizuri eh? Naulizwa sana, wewe kwani unaabudu vitu gani?
Ni kweli.
Kwani umekuwaje siku hizi? Yaani hivyo, umenifahamu? Kwa hiyo what I'm trying to say ni kwamba sitaki kusema sana yeye huyo mganga alikuwa anatumia nini au nini, I don't want to go into that direction kwa sababu siwezi kumsemea, lakini ninachojua mimi hapa na ninasema with the experience yangu binafsi, ukinikuta ninafanya hivyo, kwa mfano even my wife na kipindi alikuwa anielewi, yani naweza nikawa nime close my eyes and kama anaumwa eneo fulani naweza nikafanya hivyo, baada ya muda ana relax, pana clear kabisa. Sasa kama wewe kama uelewi ninachokifanya, si utajua tu mimi nafanya majini ushirikina.
Kwa kweli.
Lakini in real sense sisi humu ndani we have this energy. Hii energy iko ndani mwetu, wala haiko nje yetu, na tunaitumia kila siku. Kwa mfano tu, nimekupa tu mfano, wewe unatembea alafu una sense kuna mtu anakuja huku, una sense kabisa, mwili unasisimuka hivi. How did you do it? Maanake una network fulani, isipokuwa sasa mafundisho tunayoyapata ndio kuna wakati fulani yanatuchanganya, lakini hata maandiko ya dini mbalimbali yanatuambia kabisa hii nguvu inaishi ndani mwetu, na ukielewa hili sasa, watu wengi tunaambiwa huwezi kuipata hii nguvu kwa sababu una dhambi hii, una dhambi hii, una hiki, una hiki.
Eh.
Kwa hiyo lakini Mungu kaiweka ndani mwetu. Sasa kila ukitaka kufikiria hii energy unasema "Ah, ah, ah, hii si kwa ajili yangu mimi, hii mpaka kwa mtu fulani", matokeo yake unaipata blockage.
Yeah.
Si kama naeleweka? Kwa hiyo lakini power iko ndani mwetu humu, lakini sasa kwa mimi sitaki kwenda sana kwenye upande mwingine, lakini tuna mafundisho na tamaduni mbalimbali ambazo zinatufanya kama hii haituhusu sisi, yani sio kwa ajili yetu.
Sana.
Lakini trust me, you have this power in you wewe mwenyewe, na unaweza kuitumia kadiri unavyotaka, na inaweza kufanya mambo makubwa mno, only if ukitoa hayo makamba kamba na minyororo ya mafundisho na vitu vingine, ukaamini tu kwamba Mungu aliweka hii nguvu ndani mwangu na ndiyo inayofanya huu uumbaji. Na hii nguvu, I want to say this, hii nguvu iko ndani mwetu na iko nje yetu. Kila unachokiona kwenye hii universe kimeumbwa na hii creation power. Chochote unachokiona, mawe, miti, samaki, wadudu, ndege, wote wameumbwa na creation power moja tu. Hakuna Mungu, yani kama tunatumia neno Mungu, hatuna Mungu kwa ajili tu ya ndege, Mungu kwa ajili ya binadamu, Mungu kwa ajili ya miti. Hakuna. Aliyeumba ni huyu, ni nguvu moja tu. Kwa hiyo hii nguvu yote iko kwa ajili yetu sote, na ndiyo iko responsible kwenye kila unachokiona na kile na tunachokiona ni katone kadogo tu ka yale mengi ambayo hatuyaoni kwa macho yetu. Kwa mfano, hili dunia lilivyo na matani ya lina matani billions of tons, lakini ina hang tu hewani, masayari yote, all these systems. Hii ndiyo energy tunayoiongelea ambayo ndiyo hii ambayo iko ndani mwetu. Kwa hiyo ukiwa hata kama unasali, nawaambia watu, ukiwa unasali kwa dini yako yoyote ile, yaani mimi moja ya ndoto zangu kubwa, na hii ni ndoto na naamini itakuwa moja ya ndoto zangu kubwa, ni kuwa na senta moja ambayo watu wa dini zote, kwa sababu wote sisi Mungu wetu ni huyu mmoja, senta ambayo tutaoperate kwenye muhimili mmoja wa energy ya Mungu. Basi haya mwingine akiendelea na makando kando yake aendelee nayo, kwa sababu na hata sasa hivi ukisema unasali, ukisali huku ukiwa unajua kwamba creator Mungu anaishi ndani mwangu, na hausali as if yuko kilomita milioni ngapi sijui huko, na hausali ukiwa unafikiria kwamba maombi yangu unayapeleka sijui kilomita milioni ngapi. Trust me, Nguvu yako inakuwa kubwa sana kuliko unavyoweza kufikiria. Yaani unaweza kufanya vitu ambavyo mtu hawezi kuamini. Akikuona hivi, hakuoni na misalaba mikubwa, hakuoni pengine na makanzu, pengine hakuoni katika zile alama ambazo sisi tunaziona kama ndio alama zinazowakilisha imani. Lakini if you really believe kwamba ndani mwangu kuna hii nguvu na ndiyo inayohusika na huu uumbaji, trust me, you can do things ambazo huwezi kuamini kama katika hali ya
Halo mwalimu.
Karibu Nelson.
Mi in addition to hiyo, unajua yani before sijaanza kujifunza meditation na yani niliwahi kushuhudia kwa mtu na ni moja ya vitu vilivyonifanya nijifunze na kuipenda sana. Niliwahi kuona mtu mimi akimeditate kiasi kwamba akihama dunia, yani aling'atwa hadi na mbwa asikii hata yale maumivu. So from there nikajifunza kuna kitu cha ajabu. Baadaye nilipokuja kuhoji, yule mtu alisema ni kwamba ni kutokujitambua tu, kwamba hatujitambui, yani sisi binadamu tuna power za ajabu sana, lakini hatujitambui. So nikawa napenda ku question question vitu hiki anachokiongea.
Yes.
Samahani kidogo, narudi.
Karibu. Okay, mwingine Sada, ulikuwa na kitu unataka kusema? Naona umenyosha mkono.
No, huo mkono sijui ni saa ngapi katika kubonyeza bonyeza katika kuhangaika.
Haya, ongea chochote.
Niongee chochote, mimi nimefurahi kusikia kwamba pale tunaposali pale maana nimeamini kwa pale tunaposali tunaamini Mungu yuko huko, tunamuomba yuko mbali. Sasa leo nimepata kitu, nimejifunza kitu kingine katika aina ya kusali. Unaposali ni hapo unaposali ndani yako ndo kuna huyo Mungu. Kwa hiyo hapo fanya utulivu wako usali, usiamini kwamba Mungu yuko huko.
Yeah, exactly. Na karibu karibu Masawe, asante.
Yes, I'm back. Merudi. Yeah, so nikajifunza one day nilienda sehemu kwa dini fulani tu sehemu, akawa anafanya kitu fulani and then mimi nikawa na hoji reason behind. Alifanya matukio kama mawili matatu and then mimi nikamwambia tu wale watu, hapa hamna kitu sahihi. Yaani huyu jamaa anatumia tu psychology ya kawaida kuwafanya watu tu hivi, kwa sababu watu wamefika kwenye ibada toka saa 3 mpaka saa 7 yeye ndo anaingia, wanasali na hivyo, na mwisho wa siku anawanyanyua mikono juu, umeona, then wamekaa mikono iko juu kwa karibu dakika 10. So baadaye watu wanakosa nguvu kwa sababu flow ya damu inashuka chini. Umeona, akija akikugusa unaanguka, anasema uko possessed na demons. Nikajiuliza logic ya kunyanyua mikono zaidi ya dakika 15 huku unaongea, unaimba, unacheza, hiyo energy, damu ina flow chini, kama huyu mtu asishuke asianguke? That the first thing nikajua kwamba hawa jamaa sometimes wanacheza tu na psychology na vile wameshasoma hizi meditations, wanaijua ni nini na jinsi mwili wa binadamu unafanya kazi. Hilo la kwanza. La pili, nikaona tukio moja jingine hapo hapo, ndio ile process, mtu anakwambia unamjua mtu fulani, yani mtu anataja zile majina ambazo ni very common, yani unamjua Elia, kuna mtu anaitwa Ali au Neema kwenye maisha yako, which obviously hakuna binadamu anakosa mtu anaitwa Neema, especially wa Tanzania, kwamba mtu anaitwa Neema kwenye maisha yako. So nikagundua hiki unachosema even kwenye dini, kwenye hivi, sometimes it's all about hawa jamaa. Mi nimekuja kujua wengi sana wanasoma meditation, wanasoma vitabu, lakini wanavisoma in secrecy, alafu wanakuja kupractice kile ambacho wanakifanya katika lakini all in all hizi powers tunazipossess, ndo kama hii swala la energy unaloongea. Watu tunaona watu kuna ile flotation, una meditate hadi unaelea juu, umeona? Those things sio kwamba ni wizard au ni uchawi, lakini inamaanisha ni vitu ambavyo vipo. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu fulani kuhusiana na meditation, inafika situation unafika hadi level hiyo, unaweza mwili ukafloat kabisa, umeona?
Yeah. Yeah.
So I believe kwamba hiki kitu unachokifundisha ni kikubwa sana, sema vile tu binadamu hatujiamini, lakini ukitafakari hata power ya mwili kupata kidonda na kujitibu wenyewe, kile kidonda hadi kikatoka magamba, kikakauka, kikawa healed.
Unaelewa kabisa kwamba kila kitu kinachokutokea Mungu ameshaweka plan B yake na alternative ya iko kitu jinsi ya kujiheal chenyewe.
Very true.
That's what I understand na naweza nika add kwenye hiki unachokiongea.
Yes, kwa hiyo kwa ufupi tu, yani hapa ninachoongea siongei kitu ambacho nimekileta mimi. Hii nguvu tunayoiongelea sio nguvu iko tayari, uko nayo na imekuwa ikikuhudumia wewe kwa miaka yote. Kwa hiyo hakuna breaking news hapa. In short, nimekuonyesha ile map kwenye mguu iko hivyo. Mungu ndivyo alivyoutengeneza huu mwili. Yaani everything ninachokiongea hapa hamna habari mpya ambayo imevumbuliwa na mimi au sijui na nani. It was there. Isipokuwa sisi kila siku tunavyoendelea kujifunza huu mwili ndio tunaanza kugundua okay, kuna hiki, kuna hiki. Kama mfano niliokuwa nawapa siku zote kwamba kwa miaka mingi sana watu walikuwa wanajua dunia iko flat kabisa, lakini siku tulipopata ndege na kuweza kupaa juu tukagundua kumbe iko kweli duara. Lakini kwa hiyo maana yake ni nini? Kuna vitu vingi hatuvijui kwa sababu tu ufahamu. So na of course hizi nguvu tunazozisema, huu uwezo wa kufanya meditation, kuna watu wanautumia vibaya kuweka bad intention, na kuna watu wanatumia vizuri. Sasa hizi nguvu haijalishi wewe ukishai activate yani ni kama bustani hivi, ukipanda bustani la pilipili, udongo ule utazalisha pilipili. Hauwezi kusema duniani tunataka mahoho alafu ikaleta mahoho, hakuna. Kwa hiyo ukiwa na bad intention, na ndio maana unaweza ukawa na very bad intention, unanuia kitu kibaya na ukamnuia mtu kikatokea, kama yule mtu hana namna ya kufanya protection ya energy field yake. Kwa hiyo na maushirikina mengi unayoyaona yote kwa sehemu kubwa ni energy work. Kwa hiyo ndio maana utakuja kujifunza huko mbele, moja ya kanuni za msingi kwenye healing ni lazima uwe na smiling heart. Yani lazima uwe na moyo unao wish well. Yani that energy comes from within. Ukiwa na negative intention huku ndani, you can't heal a person. Kwa hiyo wewe kama generator, manake lazima utoe umeme. Kwa mfano, nikupe tu mfano, nikupe tu experiment rahisi. Kama unataka kuconnect, kwa mfano mimi nakaa mbali na wife aliko sasa hivi kwa sababu ya majukumu. Kwa hiyo kama akiwa anaumwa au ana kitu fulani kinamsumbua ama yuko emotionally yuko low, ninachofanya I close my eyes. Kama wakati mwingine yupo kwenye simu ama yupo kwenye simu, naweza kuwa nikafunga macho yangu, alafu unakumbuka tukio moja ambalo na yeye analikumbuka ambalo lilikuwa ni very very energetic, vibrant. Kwa hiyo mkikutana wote kwenye ile event, inawezekana ni siku ya kwanza mlivyochumbiana, inawezekana is the first time you kissed, maybe is the first time mlipohug, whatever moment ambayo ni memorable. Mkikumbuka wote pap, mkaa kwenye ile energy, yaani mnakuwa na waya ambao uko very very strong. Ukiwa katika ile situation pale, put kichwani mwako, kama ni picha yake iweke hapo, kama ni eneo linaloumwa ni kichwa, fanya hiyo energy work. Nitakuja kuwafundisha baadaye. Kama unataka kuremove ile pain, unanyofoa hivi kama unavyonyofoa ile intention unayo inatokea na mtu ana heal just like that. Sasa ukinikuta nafanya hivyo sitaniita mchawi.
Kwa kweli.
Yes, you can simply call me mshirikina. Unaweza ukaniita mimi mchawi. You understand? But it's uchawi gani niliofanya hapo? Hakuna. This universe is connected. Tuko connected, na ukitafuta point ambayo uko connected na mtu ukahang kwenye ule waya, you can do anything, whether it's your mother, whether it's your friend, whether ni chochote kile. Ukiconnect, kwa mfano unaenda kwenye una appointment na mtu, labda ni ya kuongelea biashara au ni ya nini, Funika macho yako, create imagination ya ile kitu unachotaka kukifanya. Kwa mfano, labda unataka kufungua, labda tuchukulie grocery, visualize ile grocery ikiwa inafanya vizuri, alafu jiconnect na ile emotion. Ukiwa katika ile emotion, fanya chochote unachotaka kufanya, kinatokea. Yaani sema intention kwenye hayo maongezi, ikiwe nini kiwe nini, kinatokea. Jana alinipigia mtu simu, anaenda ana kesi yake mahali ya benki ya watu wa mikopo, hana makosa, lakini kuna namna ambavyo wali nani, tukafanya hiyo kitu ameenda kwenye hiyo conversation, yani utafikiri hakuna kitu kilichotokea, yani imekwenda so smooth. Ananipigia simu ananiambia, yani I don't know what has happened, imekuwaje? Nikamwambia yeah, this is it. So ninachotaka kukwambia ni kwamba hivi ndivyo ilivyo energy work inavyofanya kazi, hivi ndivyo ilivyo. Okay, kuna swali jingine? Zumba, naona umemute. Godfrey Saje.
Mwalimu, nashukuru sana. Kuna vitu ambavyo umefundisha leo nilikuwa niliviona enzi hizo kipindi cha nyuma sana, lakini kwa sielewi, nilikuwa ndio kauli anasema nilikuwa nahisi kuna uchawi fulani, lakini kumbe sio uchawi. Yaani nimeamini kumbe vitu uchawi huu kama hata kama upo, lakini sio kama hivi. Umeona? Maana kuna kipindi fulani kuna Wachina fulani walikuwa kuja mkoani kwetu wakawa wanatibu mtu, yani kwa ana vijiti anakuchoma chini ya miguu huko, yani kile utakacho kumwambia yeye yani anapitisha vijiti mguuni huko wenyayo, ushangaa huko unarudi katika hali yako kawa ile.
Yes.
Sikuwa nasema Wachina wachawi, kumbe sio uchawi, ni vitu nitakiwa tujue.
Exactly. Yes, hiyo ndio inaitwa hiyo ni acupuncture technique ya kutumia hizo needles.
Umeona?
Nikupe tu mfano. Yaani
Na kuna wengine niliona ana kwa mikono, umeona? Yaani mikono anakuwa kama ile ulikuwa unafanya ile nini, yaani unakuta mimi yani ndio hiyo, kadri ninavyoendelea nitajua zaidi, lakini ndio hiyo ulikuwa nasema kama nahisi kama ni uchawi, mtu anapisha mikono tu pembeni akugusi, lakini mguu unarudi katika hali yake, na alafu baadaye unafungwa kama ni POP, anakuambia nenda zako utakaa sawa. Kwa nahisi kama ni uchawi, lakini kumbe sio uchawi.
Umenielewa?
Asante sana kwa hili darasa.
Yes, nikupe tu mfano rahisi. Mfano rahisi tu ni kwamba unajua uchawi mara nyingi ni nini? Kitu chochote ambacho kiko juu ya upeo wako katika hali ya kawaida utaona kama uchawi. Yaani miaka 20 iliyopita tungeweza kuwaambia mababu zetu kwamba unaweza kuongea na mtu video yuko Marekani, sangekuona wewe mchawi. Kwa sababu by then ni kitu ambacho kilikuwa nje ya upeo wa fikra zetu. Lakini kuna vitu ambavyo hivi ninavyokuambia unaweza ukaingia ukasoma, sio kwamba eti kuna matunguli mahali, hakuna matunguli yoyote. Unaweza ukasoma ukajua, nikigusa hapa inakuwa hivi, na ukigusa kweli unaona, nikifanya hivi inakuwa hivi, nikifanya hivi unaona, kwa sababu sio muujiza, ni kitu kiko. Kuna mavitabu na mavitabu na mavitabu ya kusoma, kuna mavideo ya kujifunza. Ukitaka unaweza ukajifunza mambo ya hii energy, hii life energy na namna gani ya kuactivate. Unaweza ukaiactivate kwa kupitia hizo acupuncture, hizo sindano, au unaweza kuactivate kwa touching, au unaweza kuactivate kwa kufanya hiyo energy healing inayosema, ambayo huwezi hata kumgusa mtu. Kwa hiyo ni vitu vipo, sio muujiza, sio kwamba kimefichwa eti mpaka uende kwa babu yako sijui wa wapi. Hakuna, viko wazi na wala sio siri. Kwa hiyo ni swala la, tunaposema hivi ni kwamba nakufungua ili uanze safari ya kuanza kujipekua. Kwa hiyo ukishaanza kuona vitu kama hivi utagundua nina vitu vingi sana vya kufukua ndani mwangu. Na ukishakuwa bize kujifukua ndani mwako, huna muda wa kuhangaika sijui nani kasema umbea gani, sijui nani kasema nani. Huna muda huo because you are so busy with yourself. Na hata ma stress mengine ya ajabu ajabu sijui imekuwaje, hutakuwa hata na huo muda. Okay, sawa. Zumba, natamani kusikia.
Umemute, hebu nenda umemute, bonyeza hapo chini utoe nani, umemute. Kwenye simu yako kuna kialama fulani cha mic kibonye. Yes, haya ongea hapo nakusikia.
Ah, unanisikia hapo eh?
Yes.
Kumbe na wewe hujui Zumba.
Mimi bwana napenda sana kwenye kujifungua hapo. Hapo kwenye kujifungua mwalimu. Kuna mazoezi mbalimbali ya kufanya au inakuwaje hapo?
Yes, ndio maana nimesema kuna mazoezi mengi nitawafundisha mengi. Hii ni safari ndefu. Yaani ni safari ya mwaka mzima, kidogo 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 kidogo. Kuna meditation za kufanya kwa ajili ya kuactivate hiyo energy ndani yako, ni special meditation kwa ajili ya kuactivate hizo energy center ndani mwako, lakini pia kuna namna ya kufanya mwili wako uweze kutoa energy zaidi na kuunblock hizo system. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza taratibu. Yaani ni eneo pana, hatuwezi kulimaliza kwa mwezi mmoja wala miezi miwili, lakini kama tutapata nafasi, na ndio maana nilisema kama tutapata nafasi mwezi wa 5 kama tulivyosema, tukakaa mahali kwa siku 3, tunaweza kujifunza vitu vya miezi 6 ndani ya siku 3, kwa sababu ya ana kwa ana kuliko hii ya kwenye Zoom peke yake.
Alafu kingine mwalimu.
Naam.
Kuna vyakula vyovyote ambavyo tunahitaji kuanza kula au?
Of course bila hata kuongelea habari hii, lakini kuna aina ya vyakula tu ambavyo kwa ujumla haviusapoti mwili kuwa na energy zaidi. Kwa hiyo ulaji ni ule ule ulaji clean energy, kwa maana kuepuka, yani hii siongelei kwa sababu tu ya energy, lakini generally kwa afya kuna vyakula ambavyo ukila kama tunavyokula haya vyakula vilivyokuwa processed, hatuli vyakula natural, haupati zile vitamins za kutosha, yani kwa ujumla nafikiri vinaeleweka. Kwa hiyo yani hakuna special food kwamba ukila hiyo ndo network inazibuka. Lakini generally tunatakiwa kula vizuri kwa sababu ya tunapoongelea afya tunamaanisha hivyo vitu vyote.
Nakuelewa mwalimu, kuelewa.
Shukrani.
Mwalimu, mimi na swali hapo, kuna swali ninalo.
Karibu.
Wakati unazungumzia hii swala la connection ya kuconnect labda na mtu aliyefaa, Does it mean kwamba lazima pia yule mtu naye afikirie kile hiyo memory au awe kwenye hiyo event au only you?
Yes. Mkiweza kuwa pamoja, mmekuwa connected, much stronger. Lakini mimi niki close my eyes here, nika visualize Masawe, nikakumbuka event yoyote, sio lazima tuwe tumeonana, inawezekana alinifanyia kitu fulani, nika appreciate moyoni mwangu, nikajisikia ile gratitude ndani mwangu, nika focus kwenye ile feeling, ile emotion niliyoifeel siku ile, nikaweka focus yangu kwenye ile emotion, and then nafanya kitu chochote kwako na kinatokea.
Oh, ya, nimeuliza hivyo kwa sababu nilikuwa najaribu kuhoji, kwa sababu unajua kama jinsi walivyosema wenzangu kwamba ukiwa unafanya hivyo vitu kuna muda mwingine watu wanaona huyu jamaa mchawi nini au vitu gani. Sasa nikaanza kuwaza, unamwambia mtu hebu waza kitu fulani au fanya hivi.
Okay. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakutrust unamwambia tu, hebu popote ulipo, hebu tafuta mahali pumzika, weka mikono yako kichwani, alafu mwambie nafanya prayer fulani huko, wala usitaki complicate. Utakuja kuexplain baadaye umefanya nini, because mwisho wa siku hatushindani kutoa maelezo, tunachoshindana, tunachopambana ni kupata report, kupata ile output. Kwa hiyo wewe ukijithibitishia kwamba imework, maana yake tayari kwako imeongeza skill trust yako, kwa sababu saizi unavyoona hapa unaona kama masiara, lakini siku ukienda ukimshika mtu hivi kichwa kikapona, utasema hey, kweli ese, kumbe inafanya. Pale imani yako na wewe inaanza kujengeka imani yako. Mimi hapa sina mashaka kwa sababu ishatokea mara kibao, yani sina doubt yoyote ndani mwangu, umeelewa? Kwa hiyo if I see somebody is sick, I can just go na kumwambia close your eyes hivyo, na yani kabisa mtu ana Kwa hiyo wewe unaweza ukaona kama ni imagination. Kwa hiyo wewe kadiri utakavyokuwa una practice ukapata matokeo, ina lift faith yako na ni vizuri wakati fulani ufanye hata kwa mtu ambaye hujuani naye. Mi kwa mfano wakati naanza nilikuwa naenda tu hospitali. Naenda hospitali kwa mtu yoyote tu ambaye mi simjui tu, yaani sina connection yoyote na yeye. Nikifika pale kama nitampa sabuni nitafanya nini, lakini nitamwambia tu nimekuja hapa and I want to do something kwako kwa ajili ya. Kwa hiyo unaweka mikono yako pale, uko kimya, wewe unajua unachokifanya, unielewa? Pale unaona baada ya dakika ile unashangaa tu mtu yani you can see, kwa sababu ile energy ikiwa activated you can see in a person, yani unashangaa, yani unamuona amesha.
Yeah.
Kwa hiyo of course kama mtu chukulia labda ana tatizo, labda chukulia mgongo au ana tatizo figo au ana tatizo, so sio kwamba ukigusa tu pale basi pale pale figo imeanza pu. Maana yake utakuwa umeactivate ile energy, na ukiendelea kufanya ile zoezi, maana yake ni kama unavyomwagilia mti uliokufa na kiangazi, si ndio? Unapoendelea kumwagilia maji, maji ya kwanza sio kwamba pale pale unageuka kuwa green. Taratibu taratibu unaanza kubadilika, unaanza kubadilika, unaanza kubadilika, unashangaa mtu pap kapona. Lakini inahitaji repetition, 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 repetition. Hata kama una ndugu yako sasa hivi anaumwa kitu ambacho hakitibiki hospitali, fanya hili zoezi, nenda constantly, fanya mara, yani hata kama ni kila siku au kila, hata kama kwa miezi mitatu, trust me it works. Narudia tena, kama unaelewa inafanya kazi, kama huelewi inafanya kazi, kama unaamini inafanya kazi, kama huamini inafanya kazi. Haijalishi imani yako, it doesn't matter.
Ya kweli.
Okay, jamani, mimi niwashukuru sana sana sana.
Ada umeipata hiyo.
Samahani.
Na niwaambie neno la mwisho ni kwamba watu wengi tunashindwa ku access hii power kwa sababu ya minyororo tuliyofungwa na mafundisho.
Kabisa.
Wewe kama mwingine anaambiwa wewe kama unaishi na mwanamume sijui hujaolewa, yani kama vile hii nguvu haikuhusu.
Mwalimu, muda umeisha.
Umeelewa eh? Mwingine anaambiwa kama wewe ni mtoto sijui nje ya ndoa, yani unajikuta tu unajiona kama mimi sihusiki, kama hizi nguvu hazinihusu mimi, zinahusu watu fulani, yani zinahusu watu fulani. Umeelewa? Blockage ile ina block uwezo wako wa kuaccess hii power, lakini once you are free from all hizi sheria na kona kona, you can access this power katika namna ambayo huwezi kuimagine.
Mwalimu,
Yes,
Kia Mungu.
samahani kidogo, nina swali, si niseme swali, si ni ombi, si ni hoja ya, mwanzoni ulivyoanza ulitoa ushuhuda kwamba ulikuwa kipindi cha nyuma mpaka saa hizi ulikuwa na uwezo wa kumshika mtu na akapona.
karibu. Uliza. Uliza.
Hicho kitu kimeshatokea kwa mwanangu, binti yangu. Nilikuwa napoishi jirani yangu, kuna mama mmoja ameumwa muda mrefu, aliumwa muda mrefu sana mpaka watu wakakata tamaa. Na hii siku hiyo from nowhere tu binti yangu akaenda pale tena akiwa na miaka 4, kaenda tu pale kamwambia, unaumwa bibi? Eh. Haya, ngoja nikushike utapona. Na kweli alivyomshika tu afya akaondoka zake, yaani kushika tu akaondoka. Kesho yake bibi aliamka, alikuja nyumbani anamtafuta, ilikuwa pia kibi, na mtu ambaye alikuwa hawezi kabisa kutembea. Sasa hii ulivyotoa huo ushuhuda wako na nikakumbuka hiyo, maana mimi vitu si hatukufuatilia tena, tunaona ni kitu cha kawaida tu.
Exactly.
Sasa ili niwezeje kukiendeleza, maana ni mtoto sasa hizi ana miaka 9 sasa.
Yes, kwa hiyo na uzuri wa watoto ni kwamba hawana malealea tulionayo sisi.
Yes.
Yani wewe unakumbuka sijui ulichepuka, sijui ulifanyaje, sijui ulifanya hivi, yani una malealeo yamekujaa, sijui ulimdhulumu mtu, sijui ulifanya nini, sijui nini, yani una madubwasha kibao.
Na ukoko.
Umenielewa vizuri? Watoto wako so free, kwa hiyo faith yao yani haina makona kona na ile energy haina blockage yoyote. Kwa hiyo akisema hivi, na ndio maana hata watoto nakwambia, watoto hata usiku wanaona vitu ambavyo si hatuwezi kuviona because they have this power, na hiyo power na sisi tunayo, lakini hatuwezi kuiaccess kwa sababu kwa wale mlioingia kwenye lile somo la soul cleansing, nafsi yetu imeblock, ina matakataka, na lile somo nitalirudia kwenye hili darasa tena, nitalirudia tena lile somo yeah.
Utalisomea.
Yaani nafsi zetu zimefanya nini? Zina matakataka mengi, ndio maana vitu vipo kwenye begi letu, lakini hatuwezi kuvifikia kwa sababu tuna matakataka mengi mno. Uliambiwa una akili, uliambiwa hivi, uliambiwa wewe sijui hivi, yani yamerundika kiasi kwamba nikikwambia hapa una nguvu ya uumbaji ndani mwako, unasema mimi Sada huyu huyu, umeona?
Nataka kumjibu nani huyo Michambi?
Samahani kidogo mwalimu pia.
Yes, karibu.
Sasa naomba niulize kidogo, kuna huyu anaitwa Sadhguru, sijui huyu mtu wa India anaongea ongea sana kuhusiana na yoga. Sasa nilikuwa nataka kujua kwamba yoga inafanana na meditation au ni meditation ni part ya yoga au vinahusiana vipi hivi vitu?
Yani bora umemtaja, yani katika watu ambao mimi naweza kusema ni mentor wangu mkubwa, is one of my great mentors, ni huyu Sadhguru, unaelewa?
Zairudi.
Yani tutakuja kumuongelea wakati mwingine lakini nimesema hivi kwa sababu umemtaja. Sasa yoga ni nini? Yoga, nitumie neno gani? Yaani sisi tuna energy iko ndani mwetu, sawa? Hili ni somo jingine kabisa, lakini hii energy ina connection na hii energy iliyoko nje yetu, kwa maana hii creation energy ambayo ndio tunaiita God.
Zairudi.
Unanielewa vizuri eh? Sasa huu mwili wetu umetengenezwa kama antena ya kureceive hizi signal. Kwa hiyo hii kuna hii energy tunaoisema iko ndani humu ina direct transaction na hii iliyoko nje, kuna direct transaction, sawa. Kwa hiyo sasa yoga ni nini? Yoga tafsiri yake ni unity. Unity na nini? Unity na universe. Kwa hiyo yoga ni aina fulani ya postures, sio mazoezi, postures ni kama unavyochukua dishi la antena labda la TV, sawa? Tunakumbuka yale madishi makubwa, sawa? Kuna namna fulani kama signal unatafuta unailenga, kuna engo zake. Kwa hiyo yoga ni mazoezi ambayo yanakufanya uweze kuweka mwili wako katika hali ya kureceive ile signal. That is yoga. Kwa hiyo inahusisha pia meditation, lakini inahusisha sana pia physical activity, physical positioning. Unaweza kuwa na decoder nzuri, lakini kama dishi limeelekea uelekeo sio, huwezi kukamata signal. Kwa hiyo yoga kwa urahisi ni yoga ni physical trainings, ni physical postures ambazo baada ya research ya miaka mingi ambazo zinakusaidia kuweka mwili katika signal. Lakini pia ukiona yale mazoezi yanakusaidia ku unblock hizi energy points nyingi sana, kwa sababu kila palipo na joint pana energy button. Kwa hiyo haya mazoezi pia yana activate ile energy system ndani mwako na kukuconnect. Na sasa hili ni somo jingine, kuna masomo mengine ya mambo ya chakra systems na energy centers tutakuja kusoma wakati mwingine darasani.
Kaka moja pia mwalimu, kuna mwenzetu nani anaitwa Sergeant Doho, kama anaweza akazungumza, si bado yupo?
Yes, namuona hapa na natamani kumsikia.
Namuona hapa.
Karibu sana.
Ila amemute. Namuona amemute. Anatusikia kweli?
Nilimkaribisha akaniambia anaingia. Sasa naona kama labda
Inawezekana amelogin alafu yuko, nimemwona yupo amelogin hapa, lakini naona kama pengine yuko mbali na basi sawa, naona mimi nafikiri tuishie hapa. Tuna dakika 18 kabla tujaenda kuangalia Simba. Mi niwatakie weekend njema na tutaelezana tutaendeleaje na hili somo, lakini ni safari ndefu sana, lakini huu ni mwanzo.
Asante sana mwalimu, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mwalimu, tunashukuru.
Shukrani sana Nelson, shukrani.